Ni kuhakikisha tunaimarisha na kuboresha ufaulu wa wanafunzi katika elimu ya msingi na sekondari, na kwenye malengo ambayo pia yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa tufikie ufaulu wa asilimia 90 katika mitihani ya kitaifa ambayo inafanyika kwenye elimu ya msingi na elimu ya sekondari, kwa maana kidato cha 4 na kidato cha 6. Tumefanikiwa kwa muda wa miaka miwili kuimarisha taaluma katika mkoa wetu, na kwa matokeo ya mwaka huu ya darasa la 7 tumeweza kupandisha ufaulu kutoka nafasi ya 16 kitaifa kwa ufaulu wa asilimia 74 ambayo ilikuwa ni ya mwaka jana hadi asilimia 83.70 kwa mwaka huu, na tumekuwa nafasi ya 12 kitaifa ukilinganisha na miaka mitatu iliyopita mwaka 2017 ambapo tulikuwa nafasi ya 21 kitaifa. Lakini kwenye matokeo ya kidato cha 6 pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya maboresho makubwa au tumepata mafanikio makubwa. Tumefanikiwa kuongeza ufaulu hadi asilimia 99 na tumefanikiwa kuwa nafasi ya 6 kitaifa. Ufaulu wa kidato cha 4 bado tuna changamoto kidogo. Kwa matokeo ya mwaka jana, mwaka 2018, tulifaulisha kwa asilimia 82, lakini nafasi ile ya kitaifa haifurahishi kabisa, nafasi ya 20. Na tunatarajia mwaka huu vijana walifanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka huu, tunatarajia tutapata mafanikio makubwa sana kutokana na juhudi ambazo tumezifanya mwaka huu. Kutokana na ubora wa matokeo yetu ya darasa la 7, tumesababisha madhara kwenye upungufu wa miundombinu ya shule, kwa sababu vijana waliomaliza kidato cha 4 kwa upande wa sekondari walikuwa takriban 13,000, lakini sisi mwaka huu tumefaulisha vijana 26,000. Unaweza ukaona ni mara mbili zaidi.
Songea TV,